Ino Jospin Loemba anaweka mpira wa cross ndani huku unakataliwa mara mbili na Baka pamoja na Mwamnyeto. Tayari haijaondoka. Bundi anaendelea kulia msibani. Elie Mpanzu amefinya na kukataliwa. Umiliki bado ni wa Simba. Chama kwa Elie Mpanzu anaunyanyua. Chama! Meja Jenerali Samuel, ushuhudie maajabu. Na ni maajabu yanayotoka kwa aliyezoea kufanya maajabu. Anayefurahi ni Steve Barker, anayeghadhibika ni Pedro Gonçalves. Hakuona hiki kikija. Angalia kazi aliyoifanya Elie Mpanzu. What a magic! Nini hiki? Nini kinatokea? Pasi ya kuchuchumia ya Elie Mpanzu and what an acrobatic from Clatous Chota Chama.
Clatous Chota Chama kwao ni Ndola, lakini anaonyesha namna ambavyo anaweza kuwaadhibu waajiri wake wa zamani. Ni huyu hapa Kibisawala, imepigwa kutoka Kongo na inamaliziwa Ndola Zambia, inakaa
Nzengeli trying to look up, takes his time here.
Ni Maxi katika umiliki.
Trying to lift that ball into the penalty box.
Anajaribu kuweka cross ndani huko. Bado Dube!
It's got away, Duke Abuya. And there goes the goal! Prince Dube brings one back for Young Africans.
Kama ulisahau unacheza na nani, basi ikujia kumbukumbu kwamba ni Young Africans.
It's not over until it is over. Prince Dube in the they'll have to blame themselves for giving away the opportunity.
Timu yenye mshambuliaji aliyeweka kambani magoli mengi mpaka sasa.
But for Young Africans, that goal may bring them back in this.
Goli la 9 la Prince Mpumelelo Dube ambalo linampa matumaini Pedro Gonçalves, ambalo linawapa maswali ya kujiuliza wekundu wa Msimbazi Simba.
Well, what a build-up, you have to say. Maxi Mpia Nzengeli with that dashing run. Then looks up, takes his time, and trying to deliver it into the box area.
Angalia krosi, angalia ufundi wa Maxi Mpia Nzengeli. Makosa wakayafanya Simba, akayafanya Ismail Toure.
And look at the poor clearance. Abuya, good finish there from Prince Dube.
Aliyeshika fimbo na kuchapa alikuwa ni Prince Dube Mpumelelo.
Those are 9 goals right now for Prince Dube in the NBC Premier League.
50 kwa 50.
9 goals for him.
Tanja Kasali alifika, lakini alikuwa ni mwamba Prince kutoka Bulawayo.
Oh, that is a goal that many of the fans were waiting for.
Shomari Kapombe,
Potea washambuliaji wa Young Africans, anaekewa Depu nyuma ya mgongo wa Rushine De Reuck. Depu! Kazi bora ameifanya Depu kutoka kwa super sub Laurindo Aurelio Depu.
nafasi imetengenezwa kutokea bench na shuti ambalo limetoka mguu wa kulia kutoka kwa Depu, akituma salamu kwa Tanja Kasali na kuwa kona ya kwanza kwa Young Africans.
Toka kona ndani huko inagongwa kichwa, lakini imerejea tena kwa mpigaji wa kona Allan Okello. Okello na kona nzuri ndani huku inakataliwa na inatolewa nje. Inazaliwa kona nyingine. Nawekwa kona tena ndani, anatoka Kasali, wanaocheza pamoja na walinzi wake wanaondosha hatari. Wamefagia, lakini bado taka zingali kwenye kibaraza cha Simba. Pacome anaweka cross! And what a goal from the captain himself, Bakari Nondo Mwamnyeto. Inafahamika siku zote, lakini nyundo ni Bakari Nondo Mwamnyeto, na ni nyundo inayogongelea msumari katika nyoyo za wekundu wa Msimbazi Simba. Ilifanyika partial clearance, akawekewa tena Pacome Zouzoua, ikawekwa cross, akaicheza Kasari, lakini aliiweka kwenye miguu ya Bakari Mwamnyeto ambaye hajafanya makosa.
Rebound ya mpira ambao ulichezwa na Tanja Kasari baada ya kichwa kwenda hewani, Prince Mpumelelo Dube ni kama alikuwa anadai change hivi, akautema. Kapteni, mchezo wake wa 10 na bao lake la kwanza.